Sisi Waislamu wa leo tukizingatia aya hii, tukaishi na Uislamu wetu sokoni na wake zetu na katika biashara zetu, katika daladala, wakati tunaendesha boda boda, tukawa Waislamu la mutamaslimin, wallahi tutautangaza Uislamu, wataingia watu fi dini afwaja duna an naqul lahum hadha huwa alislam, bal tumetenda vitendo ambavyo vinautangaza Uislamu vizuri zaidi kuliko kama tungeutangaza kwa maneno. Sisi tukijipamba na Uislamu kwa vitendo, basi tutaingiza katika Uislamu nas afwaja, hasa tunapoishi katika nchi ambazo zina mchanganyiko wa dini tofauti tofauti. Hawa watu wengine hawa wameusoma Uislamu, wanaujua Uislamu na wanataka kuona Uislamu kwa Waislamu. Nimewahi kuhadithi ya kisa huko nyuma kwamba mmoja kati ya watalii waliingia msituni. Sasa subhanallah, wakapotea, wakawa hawajui kutoka msituni. Sallu ala Muhammad, tupite mashariki au magharibi, hawajui. Wakasema kwa kuwa tumepotea, basi wallah twende, la'alla Allah yuhdith ba'da dhalika amra. Na hawakuwa Waislamu hao, sio Waislamu. Mwenyezi Mungu ataongoza njia, twende tutapokwenda. Wakawa wanatembea zao mpaka ikafika karibu na jua kuzama, bado hawajui. Kwa mbali hivi, yule baba wa familia yuko yeye na mke wake na watoto, wamepotea, hata gari yao wameiacha wapi. Sasa wanatembea, yule baba akaona kuna nyumba moja kwa mbali hivi, akaifuata ile nyumba. Walipofika pale wakabisha hodi, akawatokea mwenye nyumba, akawaambia mmetoka wapi nyinyi watu na ni vipi? Akasema sisi ni watalii ambao tumeingia msituni na tumepotea, hatujui njia, hatujui gari yetu ipo wapi, wala hatujui kutoka humo. Akasema sasa hivi usiku bwana, karibuni ndani, uko na familia, watoto, waonee huruma watoto wako. Basi akawaingiza ndani uwani, bado hawajaingia ndani ya nyumba, hawajaingia ndani ya nyumba, uwani pale. Akaingia ndani kidogo, akawaita njoni, akaanza kuwagawia vyumba, akawaambia wewe na mke wako chumba chako hichi, mabanati chumba chao kile, na watoto wavulana chumba chao kile, laleni. Sema na wewe sema niachie, niachie wewe ni bardan wa salam, laleni, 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 unono au mnono, si mnasema nyie, yalla laleni. Sallu ala Muhammad. Wakaingia wakalala. Subhanallah, Allah akakadiria kwamba huyu mwanafamilia, huyu baba huyu aamke wakati wa alfajiri, kabla hata mwenye nyumba hajaamka. Akasema nitoke kidogo nje uwani, kulikuwa kuna mti pale. Akakuta huyo baba na mke wake na wanaye wamelala chini ya mti, wamejifunika vitaula, vibasi, vileso, hata shuka hawani. Akasema ya subhanallah, huyu jamaa kaacha nyumba yake, kaacha nyumba yake, kaniachia mimi na mke wangu master bedroom, chumba kile cha ndoa, kaniachia mimi nilale mke wangu. Akamsubiri mpaka amke, akamwambia man ladhi daaka ila hadha ya fulan, kitu gani kimekufanya ufanye haya uliyofanya? Nauliza swali Waislamu, ametamka neno lolote ambalo linautangaza Uislamu mpaka sasa? Ametamka neno lolote lile ambalo amesema la ilaha illa Allah? Ameutangaza Uislamu? Amesema neno kuhusu Uislamu? Hajasema eh? Akamwambia man ladhi daaka ila hadha, kitu gani kimekufanya ufanye haya uliyofanya wewe? Akasema innahu din, ni Uislamu. Akasema dullani ala din, dullani kaifa a'taniqu hadha ad-din, nioneshe vipi nitaweza kuingia katika hii dini. Kitu gani kimemfanya huyu mtu aingie katika Uislamu? Eh? Ni vitendo. Ameuishi Uislamu mbele ya siku Muislamu, moja kwa moja kaingia katika Uislamu, hakusema neno moja. Na hili ndio halipo katika jamii nyingi za Kiislamu, bali wengine, nasema wengine ambao sio Waislamu, wanawaona hawa jamaa, huenda wameisoma Qur'ani kwenye mitandao, wameisoma Qur'ani, Qur'ani inakataza utapeli, Muislamu leo anatapeli. Qur'ani imekataza ushoga, Muislamu shoga. Qur'ani imekataza, hadithi ya Mtume imekataza kadha, Muislamu lakini amebobea katika jambo hilo. Ni Uislamu upi ambao tunaotangaza sisi? Hivi hatuoni kwamba sisi ndio fitna lilladhina kafaru, ili wasije katika Uislamu? Sisi ndio fitna na wafitinisha wasiupende Uislamu, wasije katika Uislamu afwaja.